Siku leo tunakutana bado mada tunazungumzia kuelekea uchaguzi mkuu ni ahadi za wagombea ugombea kwa nafasi zote, urais, udiwani na ubunge. Je, zinatekelezeka? Lakini leo hii naye rafiki yangu kaka yetu Mashaka Suleiman Hassan, yeye ni ugombea wa diwani kata ya Mbagala Kuu. Ikumbukwe katika vipindi hivi vya nyuma vya usiku vilivyokuwa naviendesha hapa, nilikuwa naye na mgombea katika kata hiyo moja, namzungumzia Yusuf Manji, ambapo siku hiyo hatukumpata Mashaka Suleiman Hassan, lakini nikasema kwamba ni vema nikampatia nafasi naye akaja kuzungumza na Tanzania, hususan watu wa kata ya Mbagala Kuu, awaeleze nini mipango na tathmini yake juu ya maisha na mustakabali wa Tanzania kwa upana wake. Tunaamini kwamba iwapo kata moja itaendelea, kwamba Tanzania nzima inaendelea. Hivyo basi yuko hapa kutuambia malengo yake, kwa nini amegombea katika kata hii na ana mipango gani kuwasaidia Watanzania hususan wakazi wa Mbagala Kuu. Kakaangu rafiki Mashaka Suleiman Hassan, karibu kwenye kipindi.
Asante mtangazaji, nashukuru kukaribishwa kwenye kipindi hichi na kuwepo leo hapa, na namshukuru Mungu kwamba siku ya leo nimeamka nikiwa na afya njema na nimekaribia kwenye kipindi.
Karibu sana. Ndio.
Asante sana.
Karibu. Okay, watazamaji sasa wanafuatilia. Kumbuka zaidi ya watazamaji milioni 7 asubuhi ya leo wanakutazama. Hii ikiwa ni Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania, wanafuatilia kipindi hiki cha asubuhi cha Baragumu na wanapenda kufahamu kwa nini umeguswa na kugombea udiwani katika kata ya Mbagala Kuu. Karibu.
Asante sana. Kwanza ningependa watazamaji wamwelewe Mashaka ni nani.
Ndio.
Mashaka ni mtoto wa Mzee Selemani, mjukuu wa Mzee Hassan, mzaliwa wa Kibonde Maji. Amezaliwa kabla ya Dar es Salaam, amezaliwa mji huu ukiwa unaitwa Mzizima. Kwa hiyo mimi ni mwana Mzizima. Nimezaliwa miaka 51 iliyopita. Mwaka 69 tulihama Kibonde Maji tukahamia Kizuiani, lakini bado mote nipo katika kata ya Mbagala Kuu. Kwa hiyo ni mzaliwa wa kata ya Mbagala Kuu, manispaa ya Temeke, kwa sasa mkoa wa Dar es Salaam. Na Mashaka Selemani ni nani? Kwanza Mashaka Selemani ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa miongo mitatu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kizuiani, kata hiyo ya Mbagala Kuu, manispaa ya Temeke. Nikisema mwenyekiti wa serikali ya mtaa, watu wanatakiwa watambue kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mjumbe wa kamati ya maendeleo wa kata. Labda watu nao wajue, manake serikali yetu imekuwa ni aghalabu sana kuweka wazi utendaji wa shughuli za serikali. Kianza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nini maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Watu waelewe kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa kazi yake kubwa ni kiunganishi kati ya mtaa na halmashauri kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ambaye ni diwani. Kazi hiyo nimeifanya na sasa huu ni mwaka wa 11, nikienda kwenye muongo wa tatu, na nikimaliza nitakuwa na miaka 15. Na kwa nia thabiti kabisa na dhamira iliyo dhahiri, nimeamua kugombea diwani kata ya Mbagala Kuu, na nimepata ridhaa kwenye chama changu, pia nimepata ridhaa katika muunganisho wa vyama vyetu, yani inamaanisha UKAWA, kwa mgombea udiwani kata ya Mbagala Kuu. Labda niseme nini kimenifanya mpaka nigombee udiwani kata ya Mbagala Kuu. Kitu kilichonifanya nigombee udiwani kata ya Mbagala Kuu, kwa uzoefu niliokuwa nao na matatizo niliyoyaona kata ya Mbagala Kuu, kwamba kata ya Mbagala Kuu haitendewi haki. Nikisema haitendewi haki, madiwani wote waliopita kata hii ya Mbagala Kuu, nikianza na Anderson Charles, nikija kwa Malawandu ambaye amemaliza muda wake, bwana John Malawandu, hawakuitendea haki kata ya Mbagala Kuu kama inavyohitajika kutendewa haki. Kwa nini nasema kutendewa haki? Bahati nzuri kwa kipindi cha miaka 5 ya awali, nikizungumzia mwaka 2004 2009, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maendeleo.
Tulishughulika vizuri, tukajenga hospitali ambayo ni ya kata, sasa inaitwa hospitali ya rangi tatu, maarufu ni Zaki, pale ambako Waisraeli waliweka kambi yao wakiwa wanasambaza zile bomba za kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Tukajitahidi tukaijenga hospitali kutoka pale mpaka leo hii pale ilipo watu wanaiona ya ghorofa, lakini kazi ile tuliifanya sisi. Tulipataje nafasi ile? Tulipata nafasi ile uchaguzi wa mwaka 2004. Sisi tulijaliwa tukapata mitaa 7 katika mitaa 9 ya wakati huo, na sisi kwa maana ya CUF.
Nyinyi kwa maana CUF. Yeah.
Kwa hiyo wenzetu wakapata mitaa miwili ambao ni Chama cha Mapinduzi wakiwa pamoja na diwani. Tulipata kuwadhibiti vizuri tu kwamba wasifikie maamuzi ya ajabu ajabu, tuende sawa, tukajenga hospitali. Tukapata tena bahati mwaka 2007, mwaka 2008 tukapokea agizo kutoka kwa waziri mkuu. Kipindi hicho tukisema waziri mkuu alikuwa ni Mheshimiwa Edward Lowassa, ya kujenga shule za sekondari za kata. Tukasimama kwa uadilifu, tukaifanya kazi hii kwa awamu ya kwanza. Tulivyomaliza awamu ya kwanza na kukaa kutathmini kazi tuliyoifanya, tukakuta kwamba kazi imefanywa chini ya kiwango na ilifikia kuhatarisha, huenda ikawa tungeua watoto kwa sababu choo kilitimia. Kwa nini tulifanya kazi hii chini ya kiwango? Kabidi tukakaa kama timu tukaangalia, tukakuta kwamba kampuni ambayo tuliipa kazi ya kufanya ujenzi pale ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa na Musu Chale na huyu diwani aliyomaliza muda wake ambayo inaitwa Time Investment. Tukajiuliza tena kwa nini huyu alipata kazi? Tukagundua kwamba alipata kazi kwa mtindo wa 10%. Ina maana kwamba unapohitaji kupata kazi basi utangulize 10% ili upatiwe kazi. Kwa bahati Mungu akajalia tena kwamba tukaambiwa tuendeleze ile shule, kutuendeleze madarasa, vyoo pamoja na nyumba za walimu. Watu wakaomba tena tena. Tukaja tukagundua kwamba Times nayo imeomba tena. Tulivyoichukua bahasha Times, wajumbe wote wa kamati ya maendeleo kata Mbagala Kuu bila kujali hawa wawili wa CCM na sisi saba wa CUF, tuligomea kwamba bahasha ile isifunguliwe kwa sababu walishafanya vitu ambavyo kwa namna moja au namna nyingine sisi vilikuwa vinatuweka kwenye ramani mbaya ya utendaji. Walijaribu kuteremka watu kutoka manispaa, kutoka mkoani kuja kutushawishi kwamba tukubaliane na ile kampuni, lakini tukasema hatupo tayari. Tukajaribu kushawishiwa kwa kupewa hata fedha, tukasema hatupo tayari. Na kwa bahati wakati ule mkuu wa mkoa alikuwa ni Bwana Abbas Kandolo. Abbas Kandolo akasikia kilio cha wana Mbagala Kuu, tukaitwa, tukahojiwa, tukaeleza ukweli wa mambo. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Abbas Kandolo ni msikivu na namuombea Mungu ampe maisha marefu. Alisikia kilio chetu na akajua kama kweli kuna ubadhirifu, kwa sababu ubadhirifu uliokuwepo kwanza, zile tenda zilitangazwa kimakosa, kwa sababu kwa taratibu za tenda huwa zinatangazwa miezi mitatu, lakini ile ilitangazwa mwezi mmoja, na kwa taratibu kinachotangazwa mwezi mmoja na kwa sio tenda na kwa quotation. Aliposikia kilio chetu, ikawa kwamba tumefanikiwa kuvunja tenda zote mkoa wa Dar es Salaam, zikarudi halmashauri. Na kwa kujali uadilifu wetu, Kandolo alichagua mimi na Harry Chamas kwenda kufanya upembuzi au uchambuzi wa tenda zilizoombwa manispaa nzima ya Temeke. Ukichukulia mimi na Harry Chamas tulikuwa tunatoka CUF, lakini alivyoambiwa Abbas Kandolo kusema kwamba hao watu ni wapinzani, alisema sawa, na ndio nahitaji waingie kwenye kazi hiyo kwa sababu ni waadilifu na wameonyesha uadilifu wao. Tukaingia na tukaipiga chini Times, tukawapa kazi Bulem Investment, wakafanya kazi nzuri ambayo mpaka sasa hakuna tatizo lolote.